Yes, kama ambavyo nilikuwa nimekuambia tuko kwenye ibada ya Toda Experience ya Angela Bernard ambaye yuko hapa usiku wa leo akifanya live recording yake kwa mara ya kwanza kwa baada ya miaka karibu takriban 6 aliyokuwa Marekani, na amerudi nyumbani. Amerudi nyumbani akaandaa ibada homecoming inaitwa Toda. Na hapa tuko na moja ya watu ambao wa technical kabisa ambao wako ndani, ni moja ya crew ya watu ambao wamefanyika baraka sana kwenye hii ibada ya Angel Bernard. Naomba ujitambulishe jina lako ni nani, lakini vile vile utuambie exactly ni nini unafanya kwenye ibada ya Toda Experience.
Habari, habari, habari. Mambo vipi? Naitwa Micho Mike Jr., ni recording engineer pamoja nimefanya monitoring kwenye ibada na technical issues. Okay, my own experience na ibada ya leo nimefurahi. Haijawa tu live recording, imekuwa ni ibada. Tumeona mwitikio mzuri wa kiibada, tumeona ibada kwa ujumla tunavyoongelea ibada. Uwepo wa Mungu umedhihirika waziwazi. Kuna maombi mengi yalifanyika hapa ndani siku ya leo. Good music pia kutoka kwa dada Angel, ameimba vizuri. After 6 good years ya kuto kumsikia ndani akifanya live, to me amefanya vizuri sana. Na namuombea na naiombea production itakapoenda kufanyika, post production, na watu wote wanaenda kufanya kazi after hapa, kazi iende kuwa nzuri na iende kimataifa, ikawafikia watu wengi zaidi Tanzania na nje ya Tanzania.
Ni nini mtazamo wako ama ushauri wako kwa waimbaji wengine, kwa sababu tuna waimbaji wengi ambao wako hapa Tanzania na ni waimbaji wazuri lakini hawajabahatika kufanya hiki ambacho wamefanya Angel Bernard. Wewe una ushauri gani kwa ajili yao?
My saying kwenu au kwa ushauri wangu, don't forget to pray for yourself, na muombe Mungu akupe watu sahihi na akupe wakati sahihi wa kufanya jambo lako. Majira yake Mungu ndo atakupa kuchanua iko. Anakwambia push, yes, omba and usiache kumkumbusha ahadi zake kwako, mkumbushe ahadi zake kwako. Pia we mwenyewe jiombee and tamka baraka kwenye chochote unachokifanya and trust in God kwamba kitatokea. Take time to pray, narudia tena, take time to pray and ask God for the right time kwa yeye kufanya kile unachotaka kukifanya. And God bless you.
Nimependa kwamba umesema take time to pray. Kumbe ujuzi tu peke yake hautoshi.
Hapana, utoshi. Pray.
Kwa hiyo umesikia, ujuzi tu peke yake hautoshi. So pray, pray. Asante Micho, Mungu akubariki sana.